Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Heshima yangu kubwa kabisa kwa wapenzi wetu wana HBTV, lakini pia kwa wale ambao tayari mmekwisha subscribe channel yetu hii ya HBTV, lakini pia kama bado tu labda hauja subscribe channel yetu, basi nikusisitize tu, nikuombe pia ya kwamba bonyeza button yenye maandishi hayo mekundu, subscribe button, kisha turn on notification kwa kubonyeza kikengele ambacho kitajitokeza baada ya kusubscribe, na hapo moja kwa moja utakuwa tu unapata posti zetu. Yani pindi tutaporusha habari, basi wewe utakuwa wa kwanza, kwa sababu utatumiwa notification ya kwamba HBTV kuna hiki ambacho kinaendelea. Okay, bana, mwaka 2020 umekuwa ni wa tofauti sana kwa baadhi ya watu, ukizingatia zile harakati sasa za kutafuta tonge zinavyoendelea na maisha ndivyo yanavyoonekana kuwa tofauti zaidi kwa baadhi ya watu. Tunaona changamoto zimekuwa ni nyingi kwenye maisha, lakini pia mazuri, mabaya yanajitokeza. Na kwa upande wa GIGY Money, I mean, yeye yupo Dubai, United Arab Emirates, na kule si tangu kipindi fulani hivi, ana kama wiki moja inaenda wiki ya pili hivi yupo kule. Na kuna kipindi fulani hivi Gigi alikuwa anatupostia sana hivi posti za huzuni huzuni, kama ametendwa fulani hivi, kama ameacha, sijui kaachika na nini, vitu kama hivyo. Lakini kwa upande wa Gigi sasa hivi naona imekuwa tofauti, anakula bata, yani anakula bata lile bata ambalo unaweza ukakaa ukajifikiria na kuona da, hivi huyu mtu anapata wapi hizi pesa za kutanua kiasi hiki? Bana, Gigi ameweza kutupostia picha hii hapa leo akiwa na mpenzi wake Bwana Hanchi Huncho. Naona hapa mkononi kwanza ana tattoo ya kipepeo hivi fulani, star ya hivyo. Lakini pia GIGY Money bwana, baada ya kuposti ile picha akawa ametupia ujumbe mzito sana, yani akawa ameisindikiza hii picha kwa ujumbe ambao do I say ni hatari. Gigi aliweza kuandika hiki hapa: kuna watu kazi yao ni kukuona huna furaha, yani ukiwa upo single hakuna hata anayekwambia akatukana, lakini ukiposti una bwana au demu utawakuta wamejaa DMs. Hivi ulishawahi kujiuliza mambo haya? Ukiwa single unaweza jikuta asubuhi mpaka jioni hutumiwi message wala kupigiwa na mtu yeyote yule. Njiani hakuna anayekushobokea, ex wako hana time na wewe, crush wako anakupotezea hatari. Ila sasa subiri uje kuwa ndani ya mahusiano, picha linaanza. Ex wako anarudi kwa mbwembwe zote akikuomba msamaha. Unaamka na text ya crush wako. Njiani shobo za watu Njiani shobo za watu kibao, message calls za watu mbalimbali zinamiminika. Hapo ndio ujue kuwa shetani yuko kazini 24/7. Kwa wale walio ndani ya upendo, hasa ule wa dhati. Guys, mimi nimewahiwa na nampenda Bwana Yesu na Bwana Hanchi Huncho. Akawa amemtagi bwana yake huyo. Thanks for take, akaandika thanks for take care of me. I think was it, thanks for taking care of me, I appreciate it. Akaweka alama ya love. Lakini baada ya kuposti posti hii bwana GIGY Money, kuna watu ambao walikuja hapa na mapovu yao, wengine wakaja wakaongea mengi sana, akiwemo Mr. Lee. Kwani ukiwa na mpenzi wako lazima uandike macaption marefu? Yaani sasa hivi kila mtu akipendwa anajikuta motivational speaker. Mkiachana sasa, Gigi akaja akasema nitakuwa bunge speaker. Ya kwamba asipokuwa motivational speaker basi atakuwa bunge speaker. That was GIGY Money akireply ujumbe wa Mr. Lee. Lakini pia kuna huyu hapa Grace Sarakia akasema umeongea jambo la mbolea sana. Yaani kama mimi simu sasa hivi iko kimya. GIGY Money akamwambia weka hapa namba yako utapigiwa leo upate kisebusebu.
Hayo ndo baadhi ya mambo labda yaliokuwa yanaendelea kwenye ukurasa wa GIGY Money baada ya kuposti hii picha ikiwaonyesha wawili hawa. Nitakuwekea picha hii hapa na huyo mpenzi wake Hanchi Huncho from Nigeria. Oh yeah. Sijui ni kwa nini Nigeria bwana sasa hivi naona wameteka sana Tanzania. Mama, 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 mama. Yaani wamewateka sana Watanzania kiukweli. And GIGY Money ametoka kwa Nigeria akaenda Canada, akaenda sijui Congo kule, ah? Naona kitu kavutwa tena kwa Nigeria bwana Hanchi Huncho. Bwana, hongera zake kwa kumchukua dada yetu, lakini pia hongera GIGY Money kwa kutuletea shemeji mwingine. Endeleeni kuitangaza industry ya Bongo Flava, endeleeni kuitangaza Tanzania, lakini hakikisha tu mnacheza smart. E bana, hiyo ndo habari.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.